Na mimi kuna vitu naonanga hapo hivyo zinaendelea, naona hazinifurahishi.
Gani hizo?
Kaa sasa unapatanga umetext na mdenge ama jamaa tu mwenye hamjuani na yeye. Pale jamaa anakuuliza ati wewe ni mnini.
Eh.
Sasa hiyo ni nini? Like unaona kuna vitu zingine si husema like mambo na tribalism, but si huanza na sisi wenyewe.
Mm.
Hazinazianzangi huko juu, but si wenyewe ati time una text na mtu lazima ujue ni munini, like ati ni munini. Eh? Like lazima uongee na mtu ati juu yeye amekwambia ni munini, unaona?
Eh.
Like vitu zingine ni sisi tunafaa ku as in kuachana nazo, unaona? Mtu akikutext ni froini na story yenu muongee muongee, unajua chenye nataka. Taksi mambo na ati wewe ni munini, kwani si mtoi akizaliwa, si unaona unapatanga like ameletewa manguo, like hizi tuvitu tuvikombe twa mtoto twa kunywa maziwa like ama maji, ama unapata kuna time yenyewe like analetewa hizi vitu za kucheza cheza, hizi tusheka kila kitu kamtoika za kutembea, stuff ka hizo sasa, una get.
Toys.
Then nikuulize, ukipata kuna mtu amekaa kusalimia mtoi, amekaa na tumiti tuwili tudogo, seedlings yani, then amekaa na so ile ya kukata mbao, then tape measure, then nyundo,
Mm.
Mm.
then misumari.
Mm.
Kama nazo akwambie hii gift nimeletea huyu mtoi. Sasa unajua pia wewe of course utakuwa confused, unashangaa sasa hizi ni nini umeletea mtoi, unaona? Like mti ni ya nini, misumari, una get?
Mm. Nyundo. Sasa mtoto alicheza na nyundo.
Like hadi mimi nashangaa, unaona? But sasa mtu akochapia kwambia aje, like hizi vitu kuna dem moja huyo mtoi atai kufa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Huyo mtoi akikufa atadai jeneza, si ndio? Hii mtu akipanda saa hii by the time tuseme akufe itakuwa kubwa. Kwenda ati kunini? Kubai jeneza, si nyundo iko, misumari iko, tape measure iko ya kupima, si anatengenezewa jeneza.
Mm.
So nikuulize hiyo gift wewe kama unaweza ichukua kweli?
Hiyo mtu alikuwa very wise. Ameona mbele.
Ehe. Na unaweza chukua hiyo gift?
Ameona mbele.
Hapana, sioni kama mitango anji kudhedha.
Mbona? Eh. Wewe nawe unaweza chukua?
Mm.
Ai, hiyo ni kama kuibiwa nyota.
Sasa nikuulize, tuseme huyu mtu ameleta gift ni mimi.
Eh. Mhm.
Utakata gift yangu? Njoo nimetoa kwa deep down.
Okay, kuna venye mimi naweza ichukua, lakini bana unajua si master ati ni bana jeneza bana, mtoi ni mdogo bana, si ukuwe hata optimistic kidogo bana.
Mm.
Si ndio maana nimeleta ikuwa mbao kando, nyundo kando.
Mbona lazima akufe?
Wewe utakufa.
Si nitakufa but anyway. Alafu kuna stuff zingine si hujiekelea bwana. Shika hivi like umeshinda the whole day bila kukula and hujafikiria kukula, si unapatanga like haufeel njaa.
Una feeling hivyo?
Aje sasa.
Like ile time yenyewe like me who think that njaa ni mentality.
Mm.
Unaona?
Eh.
Like wewe ukijiambia lazima ukule, hapo ndo unaharibu, unaona? Like ati lazima ukule.
Mm.
Ukishaanza kufikiria mambo na kukula, ndo unasikianga nimeanza kufeel njaa. But ukitoa hiyo mentality ya unaweza kuwa na njaa, unaweza shinda hadi the whole day bila
Mm.
kukula. Una get?
Na venye nainaamini hapa na siishi njaa.
Eh. So unaona huyu msee like anasema ana hiyo mentality ya like anaweza kaa njaa, unaona?
Mm.
Hadi kitu kaa umaskini hukuwa mentality bwana.
Ai, aje hiyo ni reason.
Unakaaje wewe ni maskini bwana? Like wewe si maskini, but the time unapata hiyo mentality ya wewe ni maskini, that's the time you end up being maskini. Unacheki? Yeah.
Sasa wewe uko na nini ndio usikuwe maskini?
Mimi niko nayo.
Mm. Mm.
Niko na mikono, niko na miguu, na niko na akili.
Mm. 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 Sasa si maskini.
Saa nitawork nisikuwe maskini. Eh.
Ah, hiyo nayo iko fiti.
Eh.
Cut, cut guys. Bana, nilikuwa na nimebonga na msupa wangu masaa ingine hapo hivyo, akanichapia na kam hivi.
Eh.
So, sijui anakam saa ngapi juu time alinipigia ilikuwa nini? Ilikuwa na huko hivyo like kitu 1 hour ago hivyo, but acha tu nimchillchill hivi.
Eh.
But si mtakaa mkiona hiyo kifaa yangu, si ndio?
Eh.
Ama namna gani?
Eh.
Eh, si mwingine bwana.
Kwani ulipata msichana mwingine?
Na si ni yule tu wa kitambo, hakuna mwingine.
Ule mwingine?
Ah, huyo wa kitambo bwana.
Oh.
Sijai change hadi saa hii bana. Mimi siku bana nimeamua kuwa loyal kwa demu moja manzi.
Eh.
Though kuna ka mama mboga hapo ananifinyia finyia macho.
Eh.
Sijui rada yake ni gani bwana. Wewe unaweza ni advise aje?
Sipite na yeye.
Unajua huwa ana
Uko respect mtu?
Juu si mama alikuwa ameniambia nakaa maybe ni yeye ananoka. Hebu nifike hivi ni mcheki. Cheki ni nani?
Fiti fiti.
Ah, eh. Ah, eh. Uko aje? Si kama hivi ucheki mamorio wangu. Sasa babe ndo hao mamorio wangu.
Niaje? Nakumbuka? Something.
Yeah.
Si siku ingine majamaa?
Eh, fiti fiti.
Wazi wazi.
Ni aje besti?
Poa.
Long time bana, simepotea.
Si sana.
Umeenda kwa unaona glow siku hizi.
Tumetoka.
Kwani ulikuwa uende?
Eh?
Kwani ulikuwa uende?
Ah, mimi nilikuwa nikae wewe. Ah.
Oh, eh.
Eh.
Oh, sawa basi. Alafu sasa babe nilikuwa nimekumiss.
Pia.
Hawa leo ni mimi na wao.
Ah, yeah.
Alafu nikuulize, unakumbuka ile siku night tulikutana?
Mm.
Ulikuwa umetoka wapi huko?
Kuona
Eh?
Hawa leo ni mimi na wao.
kuona rafiki yangu
Rafiki yako mgani?
wa huko.
Kwani hii ng'ombe nayo haitaki kutoka hapa?
Oh. Yeah, haina shida, haina shida.
Haielewi dem amekam. Ufike hapo hivyo kwa madhe, ukifika kwa madhe utamwambia akutumie namba ama hadi niko na namba yake nitamwekea.
Ah.
Then hapo kwa buchi utamwambia akutumie nini? Tip, si ndio?
Ah, sawa.
Si safi?
Ah.
Wazi wazi.
See next time. Wewe tumeongea? Sawa.
Huyu jamaa anapenda kusumbua bwana. Kwa hapa hivyo nimekuja na mpoa hata hataki niongee na yeye bwana. Babe bana nilikuwa nimekumiss. Siku mingi bwana.
Pia mimi.
Sasa hivyo ni kuchill chill. Juu sasa mwenye ulikuwa unasumbua ameenda, si ndio? Boy bana na wewe usikaange hivyo bwana kaa hujakuja kunitembelea.
Sasa ndio uniitangi.
Si ndio sometimes nakupigia napata uko mteja, mara unaniambia uko busy ama umepata ka jamaa kingine.
Hapa.
Eh.
Mm.
Oh, so sasa.